Ambayo ametupa kibali. Nikwambie mtumishi wa Mungu, nikwambie ewe mwenye kivuli cha Gilgal. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza kile ambacho kinatoka katika madhabahu ya Mungu, zikiwemo nyimbo. Wimbo, waimbaji hawaimbi tu, wanapoimba wanakuletea ujumbe, udake na huo. Kama huwa ufanyi hivyo, ufanye hivyo. Sikiliza kila wimbo unaoimbiwa mbele ya madhabahu, wanakuimbia wewe, yani wanakuhubiri kwa njia ya nyimbo. Tumeambiwa tuombe. Wamama tupo, tuombe. Kizazi kinaharibika, kizazi kinapotea. Mama matumbo yanauma, wazazi kule, dunia imeharibika kuliko kawaida. Tumekumbushwa. Mimi niombe, mama, utakaporudi nyumbani, naomba chukua saa hii, ombea uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekumbushwa, sio wameimba tu tupige vigelegele, tumekumbushwa. Inawezekana Roho Mtakatifu ameona pale tumejisahau. Ninaomba kuanzia leo, chukua saa hii, ombea uzao wetu, uzao wako, lakini hata uzao wa kanisa na uzao wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba nimlete baba. Baba, karibu.
Mwenyezi Mungu, tumesimama tena katika uwepo wako jioni ya leo tukiwa na unyenyekevu mwingi na shukrani kwa sababu ya uwepo wako katikati yetu Mfalme. Asante kwa sababu ya neema yako ambayo imetutunza tena kutuleta na kutuhudhurisha mbele zako, tukiwa tayari tena kuwa na muda wa kusikia kutoka kwako na kunena na wewe pia. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu utaendelea kutuatamia na kutufunika, na neema yako itaendelea kutuzingira na kutuongoza katika kuomba. Karibu useme nasi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Karibu. Amen. Karibu walio na ushuhuda.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu katika maisha yangu. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 11. Niliamka na furaha sana, ambayo sijawahi kuamka na hiyo furaha katika maisha yangu. Hadi nilikuwa nawapigia ndugu zangu simu na wauliza habari zao, wananiambia hawajambo. Lakini nilikuwa nawaambia mimi nina furaha sana, sijui ni kwa nini. Na nilikuwa na furaha lakini sitaki kufanya kazi. Nikamwambia sitaki kufanya kazi yote, nina furaha tu leo. Na nikitaka mtu akitaka kama kitu cha kunikwaza, nilikuwa na mhama, naenda kukaa pembeni, nina furaha zangu. Lakini tarehe 27 asubuhi, maana usiku mume wangu aliniambia kesho tutaenda kuemea Sabasaba. Kaambia haina shida. Asubuhi tukaamka, akaniambia kesho asubuhi hii nikute Butuja, twende wapi? Sabasaba tukaemee. Lakini mimi nikaanza kujiuliza kwa nini asije tukuemea yeye? Mpaka lini? Ananiambia binti yetu amemaliza form 4, ina maana anakuja na rafiki zake, inabidi tuanze maandalizi mapema. Nikawapiga magoti, nikaanza kuomba Mungu. Nikamwomba Mungu, akaandika barua hapo, ukimaliza maombi unikute Sabasaba, unikute Butuja. Nilipomaliza maombi nikaamka, nikafanya usafi wangu pale nyumbani, nikaondoka. Lakini nikifungua geti narudi tena ndani mpaka mara tatu. Nafika ndani sijui hata ninachokifuata. Hatimaye ile ya tatu nikaondoka, nikaenda Butuja, nikamchukua, tukaondoka na mume tukaenda Sabasaba. Tumefika pale Sheli, mume wangu akakatiza, akaenda kwa kukarani. Akaniambia basi nakusubiria ng'ambo. Nikamwambia haina shida. Hapa sasa kwenye pundamilia pale, nikiangalia urefu wa yani kutoka pale kwenda kwenye magari ni mbali, na huku ni mbali, yani pale kuna uhuru wa kutembea unapojisikia wewe mwenyewe. Lakini wapendwa, kilichonikuta, nilipiga hatua ya kwanza, ya pili, kilichonikuta sikujua. Nilibamizwa na gari Prado, sikujitambua, nilianguka pa hapo hapo. Akili kanituma tena, nikaamka kile kiwewe kile, nikaamka, nikasema Yesu wangu. Nikaanza kutoa simu na hela nilikuwa nazo mfukoni na mimi mkononi, hazikudondoka zile hela, nilikuwa nimezishikilia. Hatimaye mume wangu akawa ameenda kwenye gari pale, limesimama pale, bodaboda Wakaja wananiambia una watoto wangapi? Nawafanyia hivi. Sisemi ili nawafanyia mikono ili watoto wanne. Wakaanza kulalamika bodaboda kwamba huyu mama angekufa au angevunjika, ana watoto wanne. We mama ungewatunza watoto. Akataka kulibonda lile gari. Lakini yule mama alikuwa ndio mama anaendesha lile gari. Akaomba msamaha. Anasema jamani, naombeni mnisamee, nampeleka hospitalini. Wakasema mpeleke hospitalini huyu mama ameumia. Yaani hapo sisikii maumivu sehemu yoyote ile. Yaani kama mwili umekufa ganzi. Wapendwa, acheni, nimemwona Mungu live, wala sio chenga. Yaani nimemwona Mungu live. Hebu angalia sasa hivi nimesimama mbele yenu, nimegongwa na gari. Nikaondoka tukaenda kwenye gari. Mume wangu akaanza kuongea pale, akasema twende wapi hospitali. Tumefika hospitali, wakanicheki. Hakuna sehemu yoyote niliyopata hitilafu, ubavu, nini, unaona, ila kwenye mguu hapa, yaani kwenye mguu kawa shida. Nilifikiri kwamba ule mfupa ule wa katikati umeachana hivi, yale maumivu. Kana namwambia daktari, huu mfupa vipi? Akipima anasema mishipa imefanyaje? Imecheza ile mishipa ya damu. Wakanipima, wakanihudumia pale. Lakini kipindi tupo kwenye gari tulikuwa ukimya wote. Tumefika pale hospitali, nimepata kuhudumiwa, nimetulia sasa. Na yeye aliyenigonga ametulia pale. Akaja mchungaji wa Living Water pale, akasalimia wagonjwa. Akafika pale akasema nimesikia ajali, aliyegongwa ni yupi? Wananikuta niko pale napiga simu kwa ndugu, jamani nimepata ajali. Akasema wewe umepata ajali? Jana tumeongea umepata ajali wewe. Nimepata ajali jamani. Uko salama? Niko salama, msio na tatizo. Ikiendelea vibaya nitawapigia simu nje, lakini sasa hivi tulieni. Tumekaa hapo, yule mchungaji akasema ni neema ya Mungu, shetani anaandaa majeshi yake mwisho wa mwaka, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu upo hai. Yule mama akasemaje, nilipokuwa kwenye gari, kumbe naye ni Mpentekoste. Nilipokuwa kwenye gari nilikuwa nashuhudiwa kwamba omba kemea, omba kemea, nilikuwa nakemea. Na wazani hii ajali ilikuwa kubwa zaidi, ilikuwa ni kuua au kumwekea ulemavu, na ningemgonga sehemu ya miguu hii, ina maana kwamba ningekuwa mlemavu. Lakini namshukuru Mungu niko mzima, natembea, nina furaha. Amen.
Asifiwe.
Amen.
Barikiwe sana. Nimesimama hapa kwa ajili ya kushuhudia matendo ya Bwana mazuri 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 mazuri. Ayubu anatuambia tushukuru hata mabaya hata mazuri. Ni mengi Bwana ametutendea mwaka mzima, amekuwa mwema kwangu sana. Amekuwa mwema kwangu sana. Nimekuwa napitia mambo magumu lakini mazuri mazuri, nasema mazuri mazuri.
Amen.
Amenunulia watu wazuri. Amenunulia watu wazuri. Naposema watu wazuri, wazuri kweli. Naenda kufunga mwaka huu. Jana nimekamilisha kufunga sola kwenye saluni yangu. Nilikuwa ninapata watu kidogo ambao walikuwa ni Waislamu. Kila unayempata ni Muislamu, kila unayempata ni Muislamu. Walikuwa wakai kwenye ofisi yangu. Nilimwambia Bwana, naifunga ofisi hii na wewe utaniletea mfanyakazi, na wewe utaniletea yule anayekusudia kusudi la kukupa wewe utukufu, na wewe utakayefungua milango ya kudhihirisha nipate fedha za kuachilia uchumi wangu uweze kuimarika. Nimemwona Mungu ndani ya wiki mbili hizi hapa, ambayo maombi yangu niliomba. Katika ya maombi niliyoyaomba, 78% Mungu amenitendea. Ameninulia mtu, ameweza kunifungia sola 720,000.
Amen.
Katika mgao unaoona unaotembea umeme sasa hivi watu wanahangaika. Huyu mtu alifika ofisini akasema, mtu wa Mungu huwezi kuhangaika, nipe bajeti ya hiyo nini, hiyo sola. Umeme ukikatika, wewe endelea kufanya kazi, tafuta mtu mwaminifu aendelee kusaidia. Namshukuru Mungu, amekuwa mwema kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, amekuwa kwenye imani yangu akinipigania vizuri. Na kuna watu walikuwa wamesimama kwa ajili ya nilipofunga mwezi mzima kwa ajili nasubiria. Watu wakawa wanakuja wanampigia simu mwenye nyumba, huyu bwana ameshindwa, huyu bwana ameshindwa, tunaomba tupe namba, tunaomba namba, tupe namba tuongee naye ili kusudi kama kuna namna yoyote tuweze Badilisha mkataba tuweze kuingia na wewe, sisi tukupe hela zaidi. Lakini Mungu alivyo wa neema, Mungu akijitwalia utukufu kupitia hayo niliyoshuhudia hapa. Tuendelee kumpenda Mungu, tuendelee kumwamini Mungu. Baba anapotangaza shuhuda takatifu wa Bwana, shuhudia matendo, shuhudia Bwana anayokutendea, usiache.
Amen. Amen.
Mungu ni wa neema, Mungu ni wa fadhili kubwa sana. Hajatuacha mimi na familia yangu, amekuwa neema, na pia nailinda imani, taifia imani, na wapenda wote.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 34. Warumi sura ya 8 mstari wa 31 mpaka mstari wa 34. Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje tukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amen. Tunaenda kuomba kwa habari ya ahadi. Tunaenda kumwamini Mungu katika kutimiza tuliyoyangojea kwa muda mrefu, tulioweka subira kwa muda mrefu, tuliongoja Bwana kwa hayo kwa muda mrefu. Agenda yetu ni ile ile, tunaomba kuvuna kwa furaha yale ambayo tulitabikia. Hata kusubiri ni kutabika, kungoja ni kutabika, na tumeelekezwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, tuombe mwaka huu uwe mwaka wa kuyavuna yale ambayo tumeyangoja na tumetabika katika subira nyingi. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Na moja ya mambo tunahitaji kuyakumbuka ni mambo ambayo yako katika ahadi za Mungu kwa maisha yetu, kwa nyumba zetu, kwa kazi zetu na kwa kila jambo letu, lakini pia kwa kanisa letu na kwa huduma yetu katika ujumla wake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kuomba kwetu kujitazamishe katika kuona kwamba tunapokea ahadi zetu katika Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu Kristo ili kwamba tupokee ahadi zetu katika Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ahadi zetu katika Yesu Kristo. Ni muhimu sana ili jambo kulijua kwamba Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Niwahi kuambia wakati fulani kwamba Mungu hatufahamu. Mungu anamfahamu Yesu. Haleluya. Hatujui sisi. Ili tujulikane na Mungu ni lazima tuwe ndani ya Yesu. Akishatuona ndani ya Yesu ndipo utambulisho wetu ulipo. Tukiwa nje ya Yesu hatufahamiki, wala hatuna cha kututambulisha kwa Mungu kama si Yesu. Wakwenda pamoja. Hatuna cha kututambulisha kwa Mungu kama si Yesu. Maandiko yanasema bila Yesu tulikuwa Mungu duniani, tulikuwa hatuna maagano, tulikuwa si taifa. Maandiko yanasema hivyo, ninyi ambao kwanza hamkuwa taifa, hamkuwa na Mungu duniani, mlikuwa wageni wasio na maagano. Haleluya! Tunayo maagano kwa sababu ya Kristo Yesu. Tumeitwa taifa la Mungu au taifa takatifu kwa sababu ya Yesu Kristo. Tunaitwa watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu, kuhani wa kifalme, uzao mteule, kwa sababu tu ya Kristo Yesu. Narudia kusema, bila Yesu sisi hatuna thamani yoyote kwa Mungu. Thamani yetu ni Yesu. Haleluya. Wangapi wameshaenda mahali kunauzwa kitu wakanunua kitu chochote kile, iwe sokoni, iwe dukani, iwe wapi, ushawahi kununua kitu? Na watu hawajawahi kununua kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuachane na wale ambao hawajawahi kununua. Wale wote ambao tulishawahi kununua, unapoenda kununua kitu unauliza kwanza bei yake ni nini. Na siku hizi wametusaidia, unakuta wameshaiandika. Kuna baadhi ya bidhaa wameandika kabisa, ukienda unasoma bei kwenye bidhaa. Haleluya. Zile ambazo hazikuandikwa unauliza bei yake ni kiwango gani. Anayeuza anakwambia ni kiwango kadhaa. Kama unaona kwa macho yako thamani anayoisema haiendani na kitu chenye unavyokitazama, unamwambia hapana, mimi naona thamani ya kitu hiki naweza kukinunua kwa bei kadhaa, unapunguza. Na anakwambia hapana. Mwisho mnakubaliana thamani ambayo nyote mnaona ni sahihi. Anayeuza anakubali kwa hii sikunjika ndio thamani ya bidhaa yangu, na anayenunua naye anaona sijapunjika pia, hiki nachokinunua naona hii inafanania kwa thamani yake. Mnabadilishana, anakupa bidhaa na unampa pesa. Kwa lugha nyingine, kitu chochote kinanunuliwa kwa fedha ambayo ndiyo thamani yake. Haleluya. Kwa tunaposema tumekombolewa, Mungu ametukomboa kwa kutoa uhai wa Yesu. Maana yake Mungu alipotutazama akatazama Yesu akaona hizi bidhaa zinalingana thamani. Yesu kimtoa ukanunua Sentozi, thamani zinalingana. Jina la Yesu barikiwe. Hii bei inafaa, au Sentozi anatosha kununuliwa kwa bei ya uhai wa Yesu, maana ndiyo thamani yake. Haleluya, ndiyo thamani yake. Thamani yangu ni sawasawa na thamani ya uhai wa Yesu. Mungu akitazama mimi katika Yesu, sio nje ya Yesu, katika Yesu anaona thamani yangu inalingana na thamani ya uhai wa Yesu. Ndio maana alininunua kwa bei hiyo. Ningekuwa na sina thamani hiyo, asingeninunua kwa thamani hiyo. Angeinunua kwa thamani ya chochote, kwa thamani ya dini yangu ya Billy. Na wengine thamani yao sio Yesu, ni dini zao. Maana ni thamani zao ni ndogo sana, dini yao inatosha tu kuwanunua. Haleluya. Kuna wengine thamani yao ni sadaka zao. Anajua nikishatoa sadaka hizi nimeshanunua chochote ambacho Mungu anataka nipate. Sadaka thamani yao ni sadaka yao tu ya shilingi 100,000, 200,000, 50,000, 20,000. Kishatoa sasa, Mungu nimeshatoa 10,000, Mungu naomba sasa unikumbuke. Thamani yako ni kubwa kuliko 10,000. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya.
Wengine thamani zao ni matendo yao. Mungu, nimeshatenda matendo mema, naweza sasa nikaja mbinguni. Thamani yako sio matendo yako. Matendo yako yana thamani ndogo sana kwa Mungu, hayajulikani hata kujulikana. Yasipotendwa ndani ya Kristo Yesu, hata hayajulikani, hakuna hata Mungu anayerekodi mahali. Nakwenda pamoja, hayarekodiwi popote kama hayakutendwa katika Kristo Yesu. Hayarekodiwi popote, hayana thamani yoyote kwa Mungu. Matendo ya mtakatifu yana thamani kwa Mungu yakitendwa tu ndani ya Kristo Yesu. Yakitendwa nje ya Kristo Yesu, hata yangekuwa mema kiwango gani, haya. Haleluya! Matendo mema kwa namna yoyote ile yakitendwa nje ya Kristo Yesu hayahesabiki. Matendo yetu mema yote yanahesabika. Kuna mtu yuko mahali fulani katenda tendo jema, inapotokea tu ametenda katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tumeumbwa. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10 umeandika neno hilo lililosema sasa hivi. Umeandika kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo. Sema katika Kristo, sio nje ya Kristo, katika Kristo. Na ndio maana Yesu alisema mkitaka kufanya jambo lolote litendeni katika jina langu, na mkitaka kuomba Baba jambo lolote liombeni katika jina langu. Yaani maombi yote ukifanya nje ya Kristo hujaomba. Haleluya. Ukiomba maombi yoyote nje ya Kristo Yesu bado hujaomba. Maombi yanayoitwa maombi yameenda kwa Mungu ni maombi ambayo mtu ameyaomba katika Kristo Yesu. Na hiyo neno katika Kristo Yesu, wale wanaotumia Kiingereza tunaelewa vizuri zaidi kuliko wale wanaotumia Kiswahili peke yake. Katika Kiswahili tunasema, hata tukimalizia maombi tunasema kwa Yesu Kristo. Mara nyingi tunasema kwa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kiingereza hakisemi kwa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Inasema ndani ya Kristo Yesu, ndani ya jina la Yesu. Sema in Jesus name, maana ndani ya jina la Yesu. Halisemi kwa jina la Yesu. Kiingereza hakisemi kwa jina la Yesu, kinasema ndani ya jina la Yesu. Inasema mkiomba jambo lolote in my name, yani ndani ya jina langu, sio kwa jina langu. Kiswahili kinasema kwa jina langu, Kiingereza kinasema ndani ya jina langu. Haleluya! Mkiomba jambo lolote ndani ya jina langu, Baba atawapeni. Mkiomba Baba jambo lolote ndani ya jina langu, Baba yangu atawapeni, ili furaha yenu iwe timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaposema kwa jina la Yesu, si chorus ya kuhitimisha maombi, ni jambo la mahusiano. Ndio maana nasema ndani ya, si swala la kuhitimisha kwa jina la Yesu, ni swala ninaomba haya kwa mujibu wa mahusiano nilionayo na Yesu. Ninaomba nikiwa ndani yake. Haleluya! Ninaomba mambo haya nikiwa mimi mwenyewe nimo ndani ya Yesu.
Tumeifanya kibwagizo cha kuhitimisha maombi, lakini Biblia na maneno yenyewe ya Yesu aliyokuwa anaongea, alikuwa anaongea, ninaomba haya ndani ya mahusiano niliyonayo na Yesu. Haleluya.
Amen.
Ninaomba mambo haya mimi mwenyewe nikiwa nimo ndani ya Yesu. Haleluya. Ninaomba kutokea ndani ya Yesu. Ndio tafsiri ya yale maneno, ombeni kwa jina langu, au ombeni katika jina langu. Haleluya. Ndani ya jina langu. Kwa hiyo Biblia inasema tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu. Na Mungu anawezaje kuwa upande wetu? Anaweza kuwa upande wetu tukiwa na Yesu, kwa sababu siku zote Mungu yuko upande wa Yesu. Sisi hakuna jema lolote tulowahi kufanya tukamshawishi Mungu kuwa upande wetu, isipokuwa ni Yesu ndiye aliyefanya, na anakuwa upande wetu kwa kutuona tulivyomkubali Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa kututazama namna na kiwango tulichomkubali Yesu. Hiyo ndio inafanya Mungu kuwa upande wetu, kwa sababu Mungu anajua Yesu na sisi sote utambulisho wetu anaupatia ndani ya Yesu. Anatuona ndani ya Yesu, anatutambua ndani ya Yesu. Kwa mtu akiishi nje ya Yesu hajulikani na Mungu. Paulo akiwaambia Wagalatia aliwaambia, ikiwa mmekwisha kumjua Mungu na zaidi sana kujulikana na Mungu, kwa nini kujitia tena chini ya mafundisho manyonge? Akiwa anawaambia Wagalatia walikuwa wameshampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wana kanisa linaitwa kanisa la Galatia na kadhalika. Lakini baadaye wakaja wale Wayahudi wa tohara, wale wa ile ya Musa, wakaanza kuwafundisha mafundisho yanayorudisha huko kwenye Agano la Kale, na wakaanza kwa kama wanayaamini. Kwa hiyo akawaambia, ikiwa mmekwisha kumjua Mungu na zaidi sana kujulikana na Mungu, kwa maneno mengine, kabla ya kuingia katika Yesu walikuwa hawajamjua Mungu na walikuwa hawajajulikana na Mungu. Umeelewa nilichosema? Bila Yesu walikuwa hawajamjua Mungu na walikuwa hawajajulikana na Mungu. Na hakuna mtu atasema anamjua Mungu asipokuwa amemjua katika Yesu. Yesu alimwambia Filipo, wewe umekuwa pamoja na mimi usinijue Filipo? Kila aliyeniona mimi amemwona Baba, maana mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kwa pia utambulisho unaotambulisha Mungu kwetu ni Yesu. Huwezi kujifanya unamjua Mungu ukiwa humjui Yesu. Hakuna mtu anamjua Mungu akiwa hamjui Yesu. Hilo jambo haliwezekani na halipo. Hakuna mtu anaweza kumjua Mungu kama hamjui Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, kwa maana ile nimekwisha kusema tayari, ni nani mwingine anayeweza kuwa juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia na mambo mengine yote pamoja naye? Kimaanisha kati ya mambo Mungu aliwahi kuahidi kwenye hii dunia makubwa tangu Adamu ni Yesu. Aliposema Adamu ataponda nyoka kisigino, alikuwa anamsema Yesu, akimaanisha nyoka ni shetani. So Adamu ataponda nyoka kichwa, sorry, alikuwa anasema Yesu. Haleluya.
Amen.
Musa aliposema atainuka nabii mwingine kama mimi ambaye mtamsikia.
Alikuwa anasema Yesu. Haleluya. Isaya aliposema kutatoka chipukizi katika shina la Yese, alikuwa anasema Yesu. Yesu amesema tangu kitabu cha Mwanzo mpaka alipokuja kuzaliwa kwenye kitabu cha Mathayo na Luka na Yohana na kadhalika. Haleluya. Ni ahadi kubwa sana Mungu aliwaahidi ulimwengu tangu anguko lilipotokea, na Mungu akaitimiza. Paulo anasema kama Mungu ameweza kutimiza hiyo kubwa, haya mengine atakosaje kutukirimia hayo pamoja? Sema pamoja na Yesu. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ndio maana anasema huna unachoweza kupokea kutoka kwa Mungu nje ya Kristo Yesu. Anasema amemtoa Yesu na atatukirimia na mambo mengine yote pamoja na Yesu, sio katika namna ambayo imetengwa na Yesu. Ndio maana nafundisha kitabu hiki kwa makini mkubwa. Nataka nikwambie katika mwaka huu wa 2023 unaoendelea, anza kujifunza kutokea sasa kujua kwamba baraka zako zimeambatana na Yesu. Anza kulijua hilo sana. Kama kuna mahali tunapata na kupoteza ni kupata baraka alafu tukaanza kuzitenga na Yesu. Zikishatengwa na Yesu zinapotea, kwa sababu baraka zetu zote zimeambatanishwa na Yesu. Mafanikio yetu yote yameambatanishwa na Yesu. Changamoto, tunaacha Yesu kando, tunataka kukimbizana na mafanikio. Mafanikio yameambatanishwa na Yesu. Haleluya. Na hata ukimaliza kupata, lazima ujue utatunza hayo mafanikio ukiwa umetunza ushirika na mahusiano na Yesu, kwa sababu mafanikio yako yote yameambatanishwa na Yesu. Atakukirimia kila kitu pamoja naye, pamoja na Yesu, sio separate, sio kandoni au imetengwa na Yesu, pamoja na Yesu. Uaminifu wako kwa Mungu ndio njia itakupa kwanza kupokea ahadi. Kama alivyomtoa Yesu, atatoa na kila kitu ambacho alikuahidi, atatoa. Na mimi nasema mwaka huu ndio mwaka wenyewe. Haleluya. Lakini utaratibu wa kimungu ndio huu, yote pamoja na Yesu ndio utaratibu wa kimungu, na kuhifadhi hicho ulichopata. Kanuni ni hiyo hiyo, pamoja na Yesu. Bahati mbaya mfuatili Morning Light. Jana nilikuwa nafundisha Morning Light, nilisoma Manoa katika kitabu cha Waamuzi. Ameambiwa na mkewe, kuna mtu hapa kaja anafanania kama malaika wa Bwana, ameniambia tazama mtoto, amenisema maneno moja mbili tatu. Manoa akasema no, inabidi na mimi nisikie mwenyewe. Akaenda kwa Mungu akamwambia, Mungu, naomba utume yule mtu ambaye umemtuma aje atuambie sio namna tutakavyopata mtoto, maana aliamini yale mke wake kumwambia watapata mtoto ni ya kweli, ila anachoomba aje atuambie, so, hakusema tuambie, aje atufundishe namna tutakavyofanya juu ya huyu mtoto, atufundishe namna tutakavyomfanyia huyu mtoto. Chokuwa nafundisha jana, nikasema ukishapata baraka hiyo ni hatua nyingine, na mara nyingi haturudi kumwambia Mungu, Mungu njoo tena unifundishe namna ya kutunza hii baraka. Mungu tena unifundishe namna ya kutunza hii kazi.
Njoo nifundishe namna ya kutembea na huu upako. Mungu anatupaka mafuta, lakini haturudi kumwambia tena njoo nifundishe namna ya kuishi na huu upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo tunapata au tunapopoteza kwa sababu kuna jambo la msingi sana hatulijui kwamba ni la muhimu sana. Haleluya. Hakuna kitu Mungu amekitenga na Yesu tutakipata kutoka kwa Mungu, na hakuna kitu tutadumu nacho tukiwa tumekitenga na Yesu. Unaelewa vizuri? Hakuna kitu cha kimungu chochote tutadumu nacho tukiwa tumekitenga na Yesu. Narudia mara ya tatu, hakuna kitu chochote cha Mungu tutadumu nacho tukiwa tumekitenga na Yesu. Kuna watu wameelewa nilichosema? Kama mmeelewa simameni. Haleluya. Taka tuombe Mungu atupe timizie ahadi zake katika Kristo Yesu. Tukiamini tumo katika Kristo Yesu. Na kiona uwepo wako ndani ya Yesu ni wa mashaka mashaka, muda mwingi wa kumwambia Yesu najiingiza vizuri. Naomba unisaidie jioni hii najiingiza vizuri ndani ya Yesu. Na halafu ukishajiingiza vizuri ukajiona ndani ya Yesu sawa sawa, mwambie Bwana Yesu, naomba sasa yale ulikuwa umesema, yale mema uliahidi kanisa, na mimi ni sehemu ya hili kanisa, yale mema uliahidi watakatifu, na mimi ni sehemu ya watakatifu, na mimi naomba nipokee. Na kuna mengine ya kwako binafsi, anza kumkumbusha Mungu. Mungu amesema atakukirimia mambo yote pamoja na Yesu. Waimbaji,